Wakati unainuliwa, jiandae na vita.
Oh yes, sir.
Wakati unajenga nyumba, jiandae na vita.
Oh yes, sir.
Wakati unafungua biashara, jiandae na vita.
Oh yes, sir.
Wakati unabarikiwa, jiandae na vita.
Oh yes.
Haya ndiyo yaliyotendeka kwa Danieli. Maandiko inaniambia wanaume nane wakamwinukia, wakasema, mtu huyu hatutakubali atawale. Wanaoinuka juu yako wanafanya kazi bure, wanafanya kazi bure, wanafanya kazi bure, wanafanya kazi bure.
Oh yes, sir. Oh yes, sir. Oh yes, sir. Oh yes, sir.
Jamani, sema amina.
Amina.
Ninaona Mungu mkuu katika maisha ya Danieli. Wakapanga njama, wakasema sahihi ambayo tumeitoa, tutamkamata Danieli, tutampeleka katika tundu la simba, na mtu huyu hatatoka tena, na mtu huyu hatafanikiwa tena, na mtu huyu hatainuka tena.
Oh yes, sir. Oh yes, sir.
Wacha nikwambie, your promotion is coming, your elevation is coming, your power is coming, your anointing is coming, your favor is coming.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Kama unaamini sema amina haraka.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakamweka ndani ya tundu la simba, mipango yao ikawa imefifa, na katika mtazamo wao wakafikiria kwamba Danieli amefika mwisho. Jamani sema amina.
Amina.
Jamani sema amina.
Amina.
Jamani sema amina.
Amina.
Danieli akashikwa akawekwa ndani ya tundu la simba. Pale pale ndani ya tundu walijua Danieli ameisha. Sijui wamekuweka wapi, sijui wanasema wewe ni wa klasi gani, sijui wamekufungia wapi.
Oh yes. Oh yes, sir. Oh yes, sir.
Leo nafungua milango yao, leo nafungua mashimo yao, leo nafungua vitu vyao, leo nafungua ndonga zao, leo nafungua uchawi wao, leo nafungua ilizi zao, leo nafungua vitu vyao.
Fungua. Amina. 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 Fungua. Fungua. Fungua.
Utatoka ndani yake.
Amina.
Jamani, sema amina.
Amina.
Danieli alipowekwa ndani ya tundu la simba, mwana ambaye aliyekuwa na spirit of excellence, aliyekuwa na spiritual power, aliyekuwa na nguvu za Mungu, Biblia inaniambia hakutaka wanadamu wamsumbuke, hakutaka msaada wa mtu, hakutaka mtu amwandame.
Oh yes, sir. Oh yes.
Alielewa yuko Mungu atakayemtetea, alielewa yuko Mungu atakayeonekana, alielewa yuko Mungu atakayempigania.
Oh yes, sir. Amina. Oh yes, sir. Amina. Oh yes, sir. Amina.
Jamani, sema amina.
Amina.
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako heshima. Utukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako. Kuna watu ambao wamekukanyagia katika maeneo yako ya maisha.
Oh yes, sir.
Watu hao hawafikirii kwamba siku moja utatoka pale ndani ya keji.
Oh yes.
Hawafikirii kwamba siku moja utafanyika mbarikiwa katika maeneo yako.
Oh yes, sir.
Wanaoyawaza ni kushindwa kwako, wanaoyawaza ni kuanguka kwako, wanaoyawaza ni kushuka kwako, wanaoyawaza ni kuanguka kwako.
Oh yes. Oh yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Jamani, sema amina.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka kuna siku moja tulialikwa kwa semina kwa hoteli fulani. Wakati huo nilikuwa na hali fulani ambayo haingekubali niende mahali popote. Nikawa nimechelewa kwa sababu mimi sikuwa na transport ya kwenda. Nikaamua wacha nitembee na miguu. Nikaenda nikafika, nikakuta mlango umefungwa. Wananiuliza wewe ni nani? Nawaambia, najiintroduce, nawaambia mimi ni Pastor Saul, tunakuja kwa conference.
Juu mpaka chini, akaniambia wewe vile uko hivi ni mchungaji wa Mungu. Akaniambia watu kama hao hawafai kuingia hapa ndani. Hata vile ulivyo peke yake Mungu anakuona kama mkora. Unajua alikataa, sikuingia. Nilikuwa nimetembea na miguu, nimesikia njaa, ilibidi nikarudi. Sikuvunjika moyo, nilimwambia Mungu iko siku.
Oh yes.
Sukuma jirani yako mwambie iko siku.
Iko siku.
Kila siku, kila saa. Baada ya miaka niliporudi nikamwambia Baba, sitakuacha kwa sababu ya kusudiwa, sitakuacha kwa sababu yale ambayo unayaona mbele yangu.
Oh yes.
Ninajua yako masaa ambayo Bwana utatenda. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, wanaokukataa endelea kumngojea